Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante. Ni sehemu ya mpira wa miguu. Unapokuwa umeamua kuwa muumini wa mchezo wa mpira wa miguu, maanake lazima ukubali ya matokeo na kufungwa, kushinda na kudraw. Leo tumepoteza mchezo, lakini kupoteza mchezo huu sio kwa maana tumepoteza malengo. Bado tuko na malengo ya kupambana kufanya timu kumaliza katika nafasi nzuri. Na niko nawahakikishia wadau wa mpira wa Tanzania na wadau wa mpira wa wilaya ya Kinondoni ambapo timu hii ndio inatokea. Kwa maana hii timu yao iko sehemu salama, na tunawahakikishia msimu ujao timu itasalia ligi kuu na tutamaliza nafasi nzuri ambazo wao wanapenda kuiona timu yao ikiwa inamaliza.
Ukiambiwa iko nafasi salama ama nafasi nzuri wakati napoteza mchezo katika uwanja wa ugenini na wakiangalia na nafasi ambayo ipo timu yenu, wengine wanakuwa na mashaka na
Nadhani tuko kwenye ulimwengu ambao watu wanaamini sana kwenye, yani wanaamini sana kwenye matokeo, yani result oriented people. Yani sisi tunaamini kwenye matokeo ya alama tatu, lakini kwenye football kuna element ambazo ukiziangalia unasema timu imeperform na inakupa nguvu kuelekea kwenye mchezo mwingine. Ukicompare the way tulivyocheza kwenye mchezo uliopita kwenye raundi ya kwanza ambao Azam walitufunga mabao 4, na ukirejea mchezo wa leo unaona kuna positive changes nyingi zimeonekana. Timu inakimbia, wachezaji wanakimbia kwa muda mwingi, lakini pia tulikuwa tunapunguza yale makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya kwenye mchezo uliopita mpaka tukaconcede mabao 4. Kwa hiyo yote hayo kwenye football tunachukulia kama lesson, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha kile ambacho kimetokea. Tunaamini sasa kwenye mchezo ujao, huu mchezo ujao,
wao ulikuwa kujifunza huko
Mnacheza?
sikiliza, mchezo ujao Jumatatu KMC Complex dhidi ya Singida Black Stars.
au
Mbona kama unawapania?
kwa rafiki yako.
Singida Black Stars ndio tunakwenda kuanza raundi ya pili rasmi.
Na wao wako vizuri Singida fahamu.
Tunajua wako vizuri, ila wanakuja KMC Complex.
Na wana hasira pia.
Tunatamani waje na hasira zao hivyo hivyo. Hata Azam kabla ya mechi walisema wana hasira, lakini wenyewe tumewa surprise namna ambavyo tumecheza. Kila mtu alikuwa jukwaani alikuwa anaona. Kuna muda Fei alipigwa pasi pale mpaka akaonyesha mikono juu kwamba watu wanamtegea kukaba. Kwa hivyo vitu ni vidogo vidogo tunaviangalia. Naamini Jumatatu mkija KMC Complex mtaenjoy.
Duru la pili, lakini huwa unalionaje kwa upande wako, kwa sababu kila timu inahitaji kama ambayo ya kushuka daraja inahitaji kujikomboa kutoka ilipo kwenda
Kwanza itoe kwenye KMC, itoe kwenye list ya timu ambazo zinashuka daraja. Hichi si timu aina ya timu ambazo zinaweza kushuka daraja.
Tuitoe?
Sawa, lakini ni duru ambalo wao wanasema la salama.
Of course ni duru ambalo unatakiwa uchange vizuri karata zako, lakini ni duru ambalo unatakiwa uwe na mahesabu kweli kweli. Hasa unapocheza katika michezo yako ya nyumbani. Ndio maana umeona Azam leo wamepush kweli kweli kwa sababu walikuwa katika dimba lao la nyumbani. Ndio maana umeona wamepush kwa namna hii. Kwa hiyo na sisi tunarudi katika uwanja wetu wa nyumbani wa KMC Complex, uwanja ambao mnaupenda zaidi, uwanja ambao uko mjini zaidi, uwanja ambao hauwachoshi.
Unasema Yanga ni wa kwao.
Sikiliza, uwanja unaitwa KMC Complex, klabu inaitwa KMC Football Club. Hivi ni vitu vinavyofanana, mbona hawaiti nini nini sijui KM Complex?
Wao wanasema ni wao.
Kwa hiyo katika uwanja ambao mnaupenda zaidi, uwanja ambao unafanya mtumie nauli 600 tu kufika, Jumatatu mje muenjoy.
Unajua lakini
Lakini ndio uwanja ambao mnaupenda zaidi, ndio uwanja ambao hata mkitoka makwenu mkiaga mnawahi kurudi nyumbani mapema. Kwa hiyo karibuni sana KMC Complex Jumatatu. Ni waahidi kitu sasa, hiki kitu nakwenda kukitekeleza siku ya Jumatatu. Pale kwenye jukwaa lenu mtakuta maji ya kunywa, sitaki mpate shida kabisa. Muangalie mpira, muangalie mpira, sikiliza, muangalie mpira huku mnakunywa maji ya afya, sio tu maji, maji ya afya tutawawekea pale katoni za kutosha.
sawa kivuli bana. Maji.
Mkija mtaenjoy, nawahakikishia.
Unampa salamu gani Masanza?
Masanza kwanza
Maana anasema amevuru, anampata mshtuko, uliongea naye?
yuko wapi kwanza? Yuko wapi Masanza? Yuko Singida.
Yuko Singida yeye.
Safari kutoka Singida hadi Dar.
Wanaenda mpaka Dodoma afu wanakuja Dar.
Kwanza Dodoma wanachukua train, eh?
Treni, yes.
Okay. Mimi namkaribisha Masanza. Masanza ni mwanangu, aje uwanjani, lakini awaambie ndugu zake Kilimankundi wasije na matokeo yao.
Shukrani sana.
Nawaambia waambie Kilimankundi wasije na matokeo yao. Singida ni mbali kweli kweli.
Ulikuwa unafikiria kweli, kwa sababu mechi inaisha tu unafikiria wao.
Si ndio mechi ambayo inakuja siku 4 zimebaki. Leo Jumaa ngapi? Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Jumatatu Blue Monday naamka na Singida Black Stars.
Shukrani sana.